Anaitwa mwanaharakati huru Cyprian Musiba kutoka Mwibara, Tanzania. Nimekuwa nikijipambanua kama mtetezi wa serikali ya awamu ya tano na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Nimwaiteni hapa kwa mambo kadhaa kuhusu vurugu ambazo zimeandaliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu na shinikizo la Chadema kupitia waraka wao ambao umeandikwa jana kwenda kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, wakiwa wana vitisho, wakiwa wanamtishia kwa maana ya kutishia amani na usalama wa nchi yetu. Ya mambo ambayo Chadema wanamshinikiza Mheshimiwa Rais Magufuli na ambayo ni ya kijinga sana. Moja, wanamtaka Mheshimiwa Rais Magufuli aridhie mabadiliko ya katiba mpya. Ni waraka, kumbukeni nazungumzia waraka. Waraka huu pia Mbowe ameondoka nao kwenda nao Ulaya. Lakini ukiwa umejaa vitisho vya kuvunjika kwa amani na kuhakikisha kuwa Tanzania haitatawalika kupitia uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Waraka huo pia una kitu kinaitwa mabadiliko ya katiba. Mabadiliko ya tume ya uchaguzi. Mabadiliko ya tume ya uchaguzi. Sasa wanamshinikiza Mheshimiwa Rais abadili kwa lazima ndani ya miezi miwili tume ya uchaguzi iwe imebadilika. Naomba niwakumbushe tu kwamba kupitia tume hiyo Chadema ilivunja rekodi na kupata wabunge wengi zaidi ya 78 pamoja na viti maalum na kufanikiwa kuunda kambi ya upinzani bungeni. Na Freeman Aikaeli Mbowe anaendesha gari ya serikali, na serikali hiyo hiyo kwa kupitia tume hiyo hiyo Mbowe imempa nyumba na katibu muhtasari na inamlipa mshahara. Sasa wamemtishatisha sana rais, wanamwambia usipotoa tume huru ujiandae kumwagika kwa damu. Wamemtishia mambo mengi, wanasema wana vijana ambao tayari wameshawaandaa na ndani ya miezi miwili kama Mheshimiwa Rais hataridhia wataingia barabarani na kuhakikisha kwamba amani ya nchi hii inatoweka. Wanamshinikiza pia Mheshimiwa Rais eti aongeze wajumbe kwenye tume kutoka vyama vya upinzani. Wanataka kuweka mamluki mle ndani ya tume. Ni lazima, sio ombi. Yaani sio kwamba wamemwandikia Mheshimiwa Rais kwa kumuomba, wanamlazimisha afanye hivyo. Lakini pia wanamshinikiza Mheshimiwa Rais awape ulinzi wajumbe wa tume hiyo na kuhakikishia ajira zao watakaotoka kwenye vyama vyao kuingizwa kwenye tume hiyo ambayo Chadema wanaitaka. Ni shinikizo la lazima kwenda kwa Mheshimiwa Rais, sio ombi. Na nitawaambia kwa nini wameandika huu waraka. Wanamtaka Mheshimiwa Rais aondoe mapingamizi kwa wagombea ili wote wanaogombea hata kama ni majambazi, wauaji, waliowahi kufungwa, wabakaji na watoto wa kike walio chini ya miaka 17. Wanataka mtu atakayeomba kugombea hata kama aliwahi kubaka, hata kama ni jambazi, ili mradi umeomba kugombea, rais abadilishe kifungu cha katiba waruhusiwe kugombea. Sasa haiwezi kuwa nchi hiyo kwamba mtu yoyote anaweza kugombea tu. Wewe ulikuwa mwezi, ulikuwa unaiba huko, umebaka mtoto na miaka chini ya miaka 17, umekufunga, umekuja kugombea, unataka upitishwe. Huo ujinga. Lakini pia wanamuomba Rais Magufuli afute uchaguzi wa serikali za mitaa. Wanamlazimisha, sio kumuomba, afute uchaguzi wa serikali za mitaa na kuanzisha tume ya maridhiano ya taifa. Na wanamtahadharisha kuwa kama Mheshimiwa Rais hatawasikiliza, kuna kundi la vijana lipo tayari kwa machafuko na umwagaji wa damu. Mimi nawauliza Watanzania, wako tayari kumwaga damu kwa sababu ya uchaguzi wa serikali za mitaa uliopita? Nawakumbusha pia kwamba Watanzania lazima wawe makini. Yaliyotokea Libya na Muammar Gaddafi kuuawa, leo Libya imekuwa ni magofu. Wa Libya wanazamishwa ndani ya bahari ya Hindi, wanamkumbuka Gaddafi, wanataka Gaddafi arudi, hawamuoni. Lakini wakati wamedanganywa na mataifa ya magharibi, walimuua Gaddafi, wakamdhalilisha Gaddafi, leo hii na kumbanika kwenye bucha, leo wanamtafuta. Libya haikaliki. Wanamlazimisha na kumshinikiza Mheshimiwa Rais Magufuli afute kesi zote zinazowahusu wao Chadema. Na wakumbusha tu kuwa mwaka jana Mheshimiwa Rais Magufuli Alisamehe wafungwa zaidi ya 5,000 kutoka magereza mbalimbali ya Tanzania na mahabusu zaidi ya 4,000 waliokuwa wamebambikiwa kesi. Pili, Mheshimiwa Rais Magufuli alimsamehe mfungwa wa maisha Mzee Nguza Viking maarufu Babu Seya pamoja na mwanae Papii Kocha. Na wakumbusha pia Chadema kwamba Mheshimiwa Rais alimsamehe Joseph Mbilinyi maarufu Sugu, mbunge wa Mbeya mjini ambaye alikuwa amefungwa gereza la Songwe. Alimsamehe pia msanii Lulu Michael kabla ya kumaliza muda wake. Wanataka habari hizo zifanyike, lakini nimewaambia Chadema Rais Magufuli ameshafanya hayo. Lakini pia wanatishia kwamba huenda kuwa na makundi ya kigaidi Tanzania, na kuna maeneo ambayo yamelengwa kama waraka huu unaokwenda kwa Mheshimiwa Rais, maana wameshaufikisha, ulikuwa ni wasiri. Kama serikali haitosikiliza huu waraka, wanatishia kwamba huenda kwatokea magaidi, na maeneo ambayo wameyataja ni Pwani, Mtwara, Tanga, Pemba, Zanzibar, Mara na Dodoma, kwamba eti hiyo mikoa huenda ikashambuliwa. Sasa ni mambo ya ovyo sana. Yaani unajua yawezekana nasema waandishi wa habari msinielewe, lakini ni waraka ambao nitawagawia hapa mtauona. Ni mambo ya ovyo sana. Wanamlazimisha Mheshimiwa Rais awasikilize wanachotaka wao. Na siku fulani hivi niliwahi kusema kwamba mataifa ya magharibi yanapotaka kuwaingiza kwenye vita wenyewe kwa wenyewe, moja, wanatumia vyama, wanafinance. Kazi ya vyama ni kuanzisha vurugu kwenye uchaguzi mkuu wowote, ni dunia nzima ndio inavyofanyika. Lakini pili, wanatumia vyombo vya habari. Wanaweza kupiga propaganda kwenye vyombo kwamba serikali hii inafanya hivi, inafanya hivi, inafanya hivi. Wananchi itawaingia akilini, wataingia barabarani. Lakini tatu ni assassination. Wakishindwa ajenda yao, kwa mfano huu waraka waliomshinikiza rais hawakubalie, wakishindwa kwenye media, wakashindwa kupitia wao, wanafanya assassination kwa mtu aliyemlenga. Sasa haya mambo sisi kama wanaharakati lazima tuwe tunawakumbusha Watanzania, kwa sababu mambo haya ni yetu sote. Likigarambuka hapa sote tunaumia. Kwa hiyo huenda Tanzania makundi ya kigaidi yakajitokeza. Chadema kupitia Freeman Mbowe, huu waraka huu ameushika na amesafiri nao. Huu waraka pia unakwenda kutumika kuombea pesa. Yaani wameshaupeleka Ikulu kwa Mheshimiwa Rais, wanamshinikiza, lakini waraka huu pia Mbowe anaenda nao Ulaya. Na wameshatuma kwenye balozi zote za Tanzania, kwenye majumuiya yote ya kimataifa, UN, AU, EU, kote wametuma. Wanamshinikiza Mheshimiwa Rais awakubalie wanaoyataka wao. Kuna Wizara ya Katiba na Sheria. Kama wanataka katiba ibadilishwe na tume huru ibadilishwe, wafuate hatua, waende kwenye Wizara ya Katiba na Sheria ama kupitia bunge. Na nasikia pia bungeni mkitoka hapa huenda huo waraka ukasomwa huko, kwa sababu ulikuwa ni wasiri. Na Chadema pia wana press conference hapo nani Dar es Salaam, ataongea mwenyekiti, akimaliza ndo anasafiri. Wanaombea hela. Na ndani ya waraka huo kuna dola milioni 1000, karibu trilioni 3. Wanazuia pesa ya watoto trilioni 1.5 ya kujenga shule 1000, wao wanaomba trilioni 3 kutoka kwa wafadhili. Kama Rais Magufuli asipowasikiliza, ndo fujo zinaanzia hapo. Yaani hiki ni chanzo cha vurugu kupitia huu waraka. Naombeni sana Watanzania mnielewe na mnisikilize. Huu waraka ni mtego kwa Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais asipowasikiliza ndio hayo niliyowaambia. Wanaanzisha vurugu kwa sababu ya kisingizio kwamba Mheshimiwa Rais amekataa kuwasikiliza. Ndio aim yao.